Media. Wow.
Serikali imekanusha kutoa ripoti ya awali juu ya ajali ya ndege ya Precious Air iliyoanguka katika Ziwa Victoria Novemba 6 na kuua watu 19 akiwemo rubani na msaidizi wake. Ripoti inayokanushwa imesambaa mitandaoni toka Jumanne na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya Tanzania. Serikali kupitia msemaji wake Gerson Msigwa inasema ripoti rasmi itatolewa itakapokuwa tayari na umma utataarifiwa. Hata hivyo, majibu hayo ya Msigwa yameibua mjadala na kupingwa na baadhi ya watu akiwemo Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Zitto aliandika kupitia mtandao wa Twitter akisema yuko tayari kupelekwa mahakamani kama taarifa ya ripoti hiyo ya awali ni ya uongo. Ndege hiyo ya ATR 42-500 yenye namba PW 494 iliyokuwa na watu 43 ilianguka kwenye Ziwa Victoria mita chache kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba ikijiandaa kutua ikitokea jijini Dar es Salaam kupitia Mwanza. Watu 24 walinusurika katika ajali hiyo. Tangu kutokea kwa ajali hiyo, mjadala umekuwa nani aliyeokoa watu hao 24? Baada ya taarifa kinzani zikimtaja Majaliwa Jackson, mkazi wa Nyamkazi Bukoba, kama shujaa na nyingine zikitaja mhudumu wa ndege na abiria ndio waliofungua mlango wa ndege kuokoa watu. Serikali pia imekuwa ikinyoshewa kidole kwa kinachotajwa uzembe uliosababisha vifo vya waliokuwemo, huku ripoti kamili ikisubiriwa kwa hamu. Waziri Bashungwa akizungumza kwenye uwanja wa Kaitaba wakati wa kuaga miili ya watu 19 waliofariki kwenye ajali hiyo, aliahidi kwamba serikali imesikia na itafanyia kazi maoni ya wananchi ya kuboresha vifaa vya uokoaji. Alisema, katika janga hili lenye majonzi makubwa, pia tumepokea maoni ya wananchi ya namna tunavyohitaji kujipanga vyema zaidi katika kuboresha mifumo ya uokoaji, na kwa serikali hii sikivu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunakwenda kufanyia kazi.